Bon, kitu kitapungua kwa mashabiki, labda ule udemu ulikuwa unakupenda penda, lakini abukufana, donc genre hapana kugufana, ugasanga bwaragukunda tu. Niyo ya niyo naona mimi nilikuwa mtu wa kwanza nilikuwa napinga mapenzi. Mimi nilikuwa sipendanagi watoto, nilikuwa najua mimi nilikuwa nakula watoto. Wanasema katika industry mademu ndio yanabomoa star wengi. Leo ndawewa kale, leo ndawewa kale kale, hata kama sina kabeba ndaenda namba yako, kesho ndakapa mapu ule tushiachana.
Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe kukifata kituo hiki ambacho kila siku umekuwa ukikifuatilia kwa muda mrefu na mpaka leo hii hapa nadhani tumetimiza kama miaka mitatu au minne au mitano, kama wewe una kumbukumbu nzuri kunizidi mimi. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, na exclusive hii hapa tumekutana saluni hapa na Mwamba Lavash Alvin Smith, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa music na kwenye upande vile vile wa filamu. Amekuwa ni tishio kabisa, anawadatisha sana waigizaji wa hapa Bujumbura, hususan nchini Burundi vile vile. Anafahamika sana, ni mtu ambaye ana drama za kutosha vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo utakwenda kuenjoy interview hii hapa ambayo tutakwenda kufanya naye, na itakuwa ni yangu kwa mara ya kwanza kabisa nafanya naye. Mambo vipi mzee baba?
Poa mkubwa, salamu.
Upo vizuri?
Ndio tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bana, kwanza nikupe hongera zako kwa sababu nimeona hii tamthilia yako ya Mabujaa na inafanya vizuri sasa hivi, wanaifuatilia, na ni mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejaribu kufuatilia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kwa hiyo nakupa hongera zako.
Asante sana, asante sana vraiment. Ndo hivyo muendelee na mna tusupport ya kugira tugere kure, si mnajua. Bila mweye si hatuwezi kuendelea. Na seka tunaendelea ni juu ya mweye, eh? Mweye ba journaliste ndio mnatusaidia sana.
Okay.
Donc asante sana, mimi nashukuru sana vraiment, God bless you.
Okay. Bana, mimi nimekuja kwenye hapa saluni na nimekukuta hapa, lakini sijajua kilichokuleta hapa ni kitu gani. Labda mashabiki wanaweza kuwa labda walipita hapa wakakuona, hawajui Alvin Smith amekuja hapa kufanya kitu gani
Bon, mimi nikuja kusupport, sio kwa maisha ni kusapotiana.
kabisa.
Hao wote wako mu entertainment na huyu mwenye hii, bon, ndo mwenye Nabira, ndo mwenye hii hapa hii mpya, maana yake ni kumsupport. Kagi sina wenyewe wanakuwa wanatusupport, wanatufollow, tunawafollow, tunasaidizana. So na leo kama mimi nikuja hapa kumsaidia, kesho na yeye ataanza kunisaidia mkingine. Maisha ni kusaidizana, si ndio sio nasema? Maana yake tusaidizane, abantu turakenera niye yani. Mimi na wewe tukienda pamoja, tukijiunga, tunafanya kitu cha maana. Donc kusaidizana ni jambo la muhimu sana.
Okay. Bana, haiwezi ukatokea labda tukasema bana ukawa brand, tuseme brand ambassador wa saluni hapa au bidhaa ambazo
Ya birashobora kuwa, binaweza kuwa, ça dépasse. Unaona kila kitu ni maongezi. Unaona mimi kusema ni invité hapa, kusema ani invité ni juu ya maana kama kuna kitu chenye ndaweza donc ariki normali kuba ndinga présence yanje, tu vois. Maana kama nisema Alvin akikuwa pale na mke wake, pako kitu chenye tuweza kuwa tumenani, ndio hivyo, ndo vitu vinakuaga. Juu na kila mtu anakuya hapa par invitation. Hawakutumia watu wote. Juu ingekuwa wamealika watu wote hapa ngeyala.
Pangeja.
Maana yake hapa anakuya par invitation. Maana yake akusema ngo watu amesema weye tunayana naomba ukuje, eh? Na wewe naomba ukuje, nashukuru sana ukikuwa pale kusema salon. Maana yake ametazama zile maelema, c'est pour ça na mwana wa invité. Juu ameona hii platform shop ikikuwa hapa pako kitu cha ataza kufaidika yeye kama yeye na salon yake ya. C'est pour ça on a sote tuko hapa. Alafu question ya ambassadeur, kila kitu ni maongezi. Anaanza kuona kama kisa ameniinvite hapa, amekuwa ameona kama presence yangu itaweza kuwa ya muhimu. C'est pour ça ni ambassadeur anaanza kuona huyu mtu anakwiriye kabisa. Anafaa kuwa ambassador. Lakini kila kitu ni maongezi tu yani ya.
Okay. Bana, umezungumza swala la shemeji yetu hapa, kumradhi. Niseme kwanza hongera kwa kuweza kufunga ndoa.
Yes.
Na vile vile kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza hivi msanii anapokuwa amefunga ndoa au anaoa, hakuna kitu ambacho huwa kinapungua kwa mashabiki au kwenye kazi zake za kawaida?
Bon, kitu cha kitapungua kwa mashabiki, labda ule udemu ulikuwa unakupenda penda, lakini abukufana, donc genre hapana kugufana, ugasanga bwaragukunda tu. Niyo ya niyo ntuzenya ndo inakuwa ni genre kupoteza kwa mugabo aussi Kwa en tout cas wewe kama uko fani wangu unapaswa kuwa proud of me kama nimefanya mariage, tu vois. Juu hiyo tunajua ni wasanii wadogo lakini wa zamani. Juu hivi naona wasanii wa kisasa, kama unaona vitu vishageuka hivi, wasanii wa kisasa wako wanafanya maharusi sana. Maana yake sisi tuko different na wasanii wa zamani, tu vois. Wasanii wa zamani walikuwa inakuwa ni mara kidogo sana, na walikuwa na unaona dunia leo tunaona kama wasanii hawafanyagi mariage, wasanii habawagi.
Kabisa.
No, donc tumekuwa tunayua na wazazi wetu ndio banayua basanii na banoya abo nibige reka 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 reka. Donc banaona kama sisi ni watu wenye tuna yani tuko hapa juu ya kuumiza mamioyo ya wanamke. Maana sisi hata tufanya mariage ni kuenjoy tu et puis ya ndio sio wanayua. Mugabo ibintu vitu kwa sasa sio ndio kisibiko. Sio kama unaona dernièrement surtout artiste wengi bako nafanya mariage. Ni juu si hatu kama wasanii wa zamani tena, unaona maisha ni mafupi. Taka maisha ni mafupi hivi tuko tunafanya sisi wasanii tunakimbiliwa na wanawake wengi. Sana tukisema tuiende yemo ndio panasikia mtu anaendea yemo, unakutana unachukua unakumbana ngine magonjwa au juu unasema mtu ukifanya amour, kufanya amour c'est quoi en Swahili? Donc ya kufanya sio tendo la ndoa juu anakuwa hajafanya ndoa.
Fanya mapenzi au tendo la ndoa. Inakuwa una kuzini.
Ya kuzini, tu vois? Ya kuzini banasema kama inatia mikoshi. Donc si toi t'es un artiste, si toi t'es une star, wewe uko star. Et du coup unazini na huyu huyu huyu, anasema binatia mikoshi. Unakutana hata unapata mamikoshi, mambo yako yaende kifreshi, unakutana unavuma muda mdogo afu unazimika.
Kabisa.
Sasa lakini ukikuwa na msimamo unasema mimi si niko star, mimi acha nifanye harusi. Juu ukishafanya harusi unakuwa umejievite vitu vingi sana. Maana yake inakuwa ni wewe na kuna muziki na wengine maisha, maana yake vitu ya mademi inakuwa tena hauna nayo nani. Na wanasema katika industry mademu ndio yanabomoa star wengi. Mademu ndio wanabomoa star wengi. Sasa wewe kama uko mtu wa akili, wewe oa mzee, ukishaoa Mungu atakubariki na watu wote watakubariki.
Na okay.
Kina kitu chako chote kitaenda fresh.
Na mtu ama anapokuwa kwenye ndoa hivi sasa hivi wewe umeingia kwenye ndoa, unaweza kutuambia utofauti ambao uko kwenye ndoa na wao ambao wako kwenye ndoa?
Utofauti wenyewe mimi nilikuwa siyaona. Naona kama mimi mwanzo nilikuwa nikitoka budemu unashuha, nasema na leo ndawewa kale. Leo ndawewa kale. Kale hata kama sina kawewa, ndaenda namba yako kesho ndakapa mapo ule tushiachana. Lakini hivi sina stress ya.
Hamna tena.
Cha bibi yangu sasa siwezi kumwacha nyumbani. Kama iko huku ndio nitamtoa pe mimi niko pote tu hapo kwa tuko naye. Ile ni bibi yangu tuko hivi. So utamwacha ndani, nimwache ndani juu ya nini? Mimi nimkutanaga ndani. Umva bibi yangu na mimi penye niko, sasa problem iko wapi? Kuna kitu kitaharibika kata kwa tuko pamoja mimi niko. Hakuna. Sasa problem iko wapi? Sema ifo uwe proud, uoneshe na watu wengine. Unaona mimi niko mtu wa kwanza nilikuwa napinga mapenzi. Mimi nilikuwa sipendanagi. Watoto nilikuwa najua mimi nilikuwa nakula watoto. Lakini hivi kwa inafika. Sasa naona tafikia yale mawazo yangu yote yani kwa ni ya utoto.
Yameisha. Bane, mimi miongoni mwa ngoma ambazo kiukweli naweza kuzipenda kutoka kwako kuna Mukama, yani Muhama, yani kutamka kidogo inakuwa ni mtihani, Muhama. Bana, ni moja kati ya ngoma nzuri sana na ipo kwenye muundo mzuri kabisa yani. Sasa kutoka kwenye Muhama sasa hivi naona kama shemeji yetu umemuingiza na wewe huku bwana. Sijui kuna tatizo gani, yeye ametaka wewe yeye au wewe ndio umetaka?
Bon, mi bibi yangu ni mzuri mzee. Mi bibi yangu ni mzuri tena.
Ya.
Mimi siona kwenye video mzuri kama bibi yangu.
Kweli.
Sasa mimi nikasema lete nitafute kidemu kisabuni. Na niko na bibi yangu hapa. Huyu ni bibi yangu nimemuoa. Sio malaya wangu au sio nani, ni bibi yangu official. Maana hata nikimtia video clip kama ni yangu tatizo iko wapi?
Hakuna.
Na iko fresh. Nikasema mimi natia huyu tena dans 3 jours, baada ya siku 3 au siku 4 ndatia clip mpya niko pamoja na mke wangu.
Nimeona picha picha umeanza kupost sana.
Maana yake clip ile nilikuwa nafanya. Kesho yake ndayashia. Ndio maana naona mafilme namtia. Ega mapenzi mshafanya mtu mariage ni kusaidizana mapenzi na ni vizuri kumshirikisha mke wako kitu kicho unafanya ndio inakuwa iko fresh yani. Yeah.
Hivi hakuna shida yote ambayo unaipata pale mnapokuwa mnacheza zile sini za mapenzi nini na nini na wakati ni mke wako?
Yeah, no problem. Hamna tatizo kata moyo. Na iwe iko pamoja na mwingine mwanaume, sabora mimi nakuwa niko pale, tatizo inakuwa iko wapi?
Hamna tatizo.
Si hapa kwa tuma limiti namwambia ni hivi ni hivi juu ya jamii, sisemi ngo bibi yangu niko namshikashika kama malaya, ha. Lakini namwambia tufanye juu bila tu tuko tunafanya ni unaona sisi wasanii ni kioo cha jamii. Maana ni mafunzo tuko tunapana. Na ukishakuwa unaelimisha watu hauwezi kuna nifo waoneshe vitu ni hivi ni hivi ni hivi ya ndio kitu.
Kabisa kabisa. Bana, kwa kumalizia, kitu gani ambacho kuna ngoma ambayo umesema inakuja hivi karibuni, unawaambia kitu gani mashabiki wajiandae kitu gani kwenye hiyo ngoma?
Wajiandae dans 2 jours, baada siku mbili au tatu. Mimi naachilia bataona kitu fire ya.
Bana, alafu hizi siku nakuja vizuri sana, unakuja audio na video afu zote kali.
Maisha sinaona.
Noti ipo, noti ipo.
Noti erega noti kama kuna mikosha usikupata noti. Maana yake unaona zamani watu walikuwa wanasema ngo ukioa kama ile tu ya msitengo ule jamaa ngo ashanisha oa yeye pale anaanguka pale maisha yanaanza kumpiga pale hata koma. Mnakuwa mnajidanganya. Mtu ukioa Mungu naye anafana kujalia pako partia na kupaga. Ya.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana na mwe platform show. Mimi na jenda wemera cyane. Même si c'est la première fois dukoranye mugabo jenda wemera.
Sawa sawa. Bana, alikuwa ni Alvin Smith Lavashe, mmoja kati ya wasanii ambao kama nilivyokuambia yupo vizuri kwenye upande sasa hivi anatamba sana na tamthilia yake ya Mabujaa kwa kweli, yupo mke wake pale, kwa hiyo kuna mazagazaga fulani ambayo yanafanyika mle, yani mautundu mengi sana. Kwa hiyo mwamba anakuwa kwa namna moja nyingine anaburudisha sana sana. Bana, ni comedian na vile vile ni msanii wa muziki, ametoa nyimbo kadhaa kama nilivyokutajia, moja hapo imeshinda, lakini ndio hivyo tena. Bana, sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Nyuma ya kamera unaye Jaden Photographer.
Platform Show. Platform Show.